Yes bana, karibu sana mwanaburudani. Hapa ni Cawabe Media, tunazungumza habari za kiburudani. Kipindi hewani ni Entertainment Corner, tunaziangazia zile za ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania, usio bana. Meroto Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri, ukidondoka pale IG unanipata Abubakari_J_Juma, lakini usisahau kutembelea YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X pamoja na TikTok, tunapatikana at Cawabe Media, au sio? Leo bana ni Jumatatu, au sio bana, tunaianza kinamna hiyo Blue Monday, japokuwa sijapiga vitu vya blue blue, balaa zito sana. Tukianza moja kwa moja, niende kwa Bombo Clat Harmonize. Harmonize kama tunavyoelewa kwamba ni mtu ambaye ni msanii ambaye anafanya vizuri kwenye kiwanda cha music kwa sasa hapa nchini Tanzania. Mimi ukiniambia nikutajie list ya wasanii watatu ambao wanafanya vizuri, jina la Harmonize kwa namna yoyote ile haliwezi likakosa. Na mimi pia ni mmoja kati ya mtu ambaye nakubali pia magoma ya Harmonize ambayo anayatoa. Mara nyingi huwa anatupa vitu vikali sana. So Harmonize time hapa amekuja na single inaitwa Coming Home, au sio? Na imepita kama ni wiki mbili hivi Harmonize ambazo kwake zimekuwa busy sana, kwa sababu ameachia takriban magoma mawili ya kwake, lakini goma moja ikiwa ameshirikishwa, nazungumzia ukijumlisha na kuwa ni magoma matatu. Goma ya kwanza ambayo ameachia ni Best Cup katika hizi wiki mbili, lakini goma ambalo ameliachia lingine nazungumzia ni ile hapa ile ambalo ameliachia Coming Home, and then ameshirikishwa na Meja Kunta kwenye ngoma inaitwa Jina. Big up sana kwa Konde Boy kwa sababu ni msanii ambaye kila siku anakuletea kitu kipya. Unajua kwa jinsi ambavyo muziki wetu kwa sasa hivi ulivyofika, tunahitaji kuona msanii kila siku huwa anakuja na ngoma mpya ambayo mashabiki hawatokaa ama hawatochoka kumsikiliza huyo msanii. Tunalishuhudia hilo kwa mtu kama Marioo ambaye anakuja back to back, anakuja na magoma. Mwishoni mwaka jana alikuja na album, mwaka huu amekuja na kama takriban magoma mawili vya kwake, lakini pia amefanya collab ambazo zimetoka kwa mwaka huu, amefanya collab na Mocco Genius, amefanya collab pia na Tommy Flavour. Yote ni kuonesha kwamba msanii muda wote mashabiki wasimchoke, kwa sababu unavyotoa kazi mpya pia mashabiki wanaendelea kusikiliza na kusema kwamba sisi tuna msanii fulani ambaye yupo kwenye game na yupo bado anachemka, yani bado anatoa magoma, au sio? So Harmonize amekuja na singeli nyingine, hii singeli sasa ni ya kwake, achilia mbali ile singeli ambayo ametoa na Meja Kunta. Kwa Harmonize ni mmoja kati ya msanii wa Bongo Flava ambaye alishtukia soko la singeli mapema sana kutoka huko nyuma, alishalishtukia hilo soko. Utakumbuka ngoma kama Hujanikomoa, au sio? Mwambieni baba yenu hajanikomoa, eti badala ya kujenga na bomoa. Lakini pia alifanya pia ngoma na Sholo Mwamba, au sio? Ngoma ya singeli pia, na zote zilikuwa kwenye album. Kila ngoma hapo ilikuwa kwenye album yake, ilikuwa ni Afro East pamoja na High School, au sio? Magoma mawili ya singeli aliyafanya kwenye hizo album yote. Alianza kushtukia game la singeli mapema sana kuliko hata wasanii wengine wa Bongo Flava. So ni mtu ambaye tunaweza kusema kwamba anaijua vilivyo kabisa mziki wa singeli, au sio? Kwa upande huu wa wasanii wa Bongo Flava. Lakini pia wasanii wa singeli wanatakiwa wajivunie, especially kama wale ambao ndo walianza kuitambulisha sasa singeli kwa mashabiki wa music hapa Bongo. Nazungumzia mtu kama Sholo Mwamba, mtu kama Msaga Sumu, mtu kama Manifongo, au sio bana, producer kama Mesen Selector. Moja kati ya watu hawa wanatakiwa wajivunie sana kwamba singeli ambayo walioitambulisha kwa mashabiki sasa hivi imepokelewa kwa ukubwa zaidi na wasanii wa Bongo Flava pia wanaishobokea na kuufanya ule mziki, na inasababisha pia singeli iende viral zaidi, iende mbali zaidi kuliko ambapo ilipoanzia ya miaka 2015, 2016, 2016 mpaka time hapo ukicalculate takriban kama kwenye miaka 8, kwenye miaka 10 hivi, miaka 9 hivi, lakini singeli imefanya mapinduzi makubwa sana. Wasanii wa Bongo Flava wameshtukia pia, wameona soko lipo huko. Lakini ukija kuisikiza vizuri ile ngoma ya Harmonize Coming Home, kuna tunasema kwamba ameimba sana, na tulishazoea miaka huko nyuma wasanii wengi wa singeli walikuwa wakitoa ngoma anaimba and then baada pale kuimba unaona utajo ni mwingi sana, sijui bana msalimie, sijui kutoka kwa Mbagala, sijui mtoto wa Mabuza, yani hivyo, yani kusalimia, yani tunasema kuwapaisha wana ni kwa wingi sana kuliko hata kuimba. And then pia kipindi kile nakumbuka singeli watu walikuwa wanaiona kama mziki ambao hauko, yani ni mziki wa kiuni, kwa sababu utasikia chomoa panga, sijui ingia kati hapo, sijajua asiyecheza mpokonye simu, vitu kama hivyo nilikuwa nazisikia sana kwa wasanii wa singeli. Lakini Wasanii wa Bongo Flava ni kama wamekuja kutoa huo ushamba ama kukitoa iko kitu ambacho ama kuitoa mentality ambayo mashabiki wa muziki walikuwa wamejiwekea hivyo kwamba muziki wa singeli ni muziki wa wahuni, na baada ya wasanii hao wa Bongo Flava kuifanya hii singeli ni kama wameiboresha kiasi chake, kwa sababu ukienda kusikiliza singeli ya Harmonize unaona kweli mwambo mkaimba, lakini sio kuimba tu, hata producer ambaye amezalisha ametuliza kichwa and then ametoa goma kali sana, goma ambalo unaimba and then unacheza. Eyo Kenny ambaye amezalisha. Lakini achia mbali hata kwa Harmonize ambaye ametoa ile goma lake siku za hivi karibuni, hata ukienda kwa Ali Kiba pia Ubuyu, Ubuyu umenikaba, ukisikiza pia ile ngoma ya Ubuyu inaimbika, inachezeka. Yaani wasanii wa Bongo Flava wamekuja kuimodify singeli, wameongezea baadhi tu ya vitu pamoja na maproducer hao wa singeli wameongezea baadhi ya vitu. Sasa hivi singeli imekuwa ni moja kati ya mziki pendwa. Ama hata ukija kwenye nyimbo kama ya Mbosso, Asumani pia, yani unaona kabisa inaimbika, inachezeka na kila mahali una uwezo wa kupiga. Kuna namna kipindi kile singeli ulikuwa wimbi kila sehemu, especially kama kwenye sehemu ambazo zina watu ambao wana heshima zao, labda watu wa serikali na vitu kama hivyo. Lakini kwa time ya hapa sehemu yoyote singeli inapigwa, iwe kwenye mkutano wa kisiasa, iwe kwenye matamasha ya mpira, iwe kwenye matamasha ya muziki ambapo huko ndio kwao. Yani kila kona muziki wa singeli unapigwa. Hii inatokana pia na wasanii wa Bongo Flava pia kuliona soko lipo huku and then kuongeza nguvu kidogo na kuliimarisha zaidi. Yani naweza kusema kwamba wasanii wa Bongo Flava walichokifanya ni kama vile ambavyo walifanyaga wasanii wa Kinigeria kuiba kidogo ile tunasema kuwaibia wa Kongo ule mtindo wao wa kimuziki and then kuimarisha kidogo na kujipa wao sasa ile Afro pop na vitu kama hivyo, ama afro tu yote kwa ujumla. So hiyo inaonyesha pia userious ambao wako nao wasanii wa Bongo Flava. Lakini kupitia hawa wasanii wa Bongo Flava huenda singeli ikaenda mbali zaidi, kwa sababu singeli hiyo hakuna msanii wa Bongo Flava mkubwa ambaye hajafanya. Marioo amefanya, Harmonize amefanya, Rayvanny amefanya, Diamond amefanya, Alikiba amefanya, Zuchu amefanya singeli. Yani yote ni kuonesha kwamba kupitia hawa wasanii waliofanya huu mziki wa singeli, mziki wa singeli unaweza ukaenda mbele zaidi ya hapa ambapo ulipo, na inawezekana pia ikawa ni genre mpya kabisa kwenye kiwanda cha muziki wa kutokea hapa Tanzania kwenda nje ya mipaka ya Tanzania, kwenda sehemu kama ya South, kwenda Nigeria, ambayo ndio mataifa ambayo kwa sasa hivi Tanzania tunashindana nao sehemu kubwa zaidi kwenye masuala mazima ya kimuziki, na kuweza tukifanikiwa kwenda huko tunaweza pia tukatambulika duniani, kwa sababu kila hatua tunaita dua, au sio? Lakini mimi nadhani kitu kimoja hivi ambapo wasanii wanatakiwa wakifanya, especially kama wa Bongo Flava, kwa ajili tu ya kupush kidogo tu hapa muziki wa singeli, wafanye kitu kama tunasema kwamba kama kuna mwaka hivi D'banj kutokea pale Nigeria alimuita tu Kanye West kwenye video yake ile pale ya Oliver Twist, kama tunakumbuka vizuri, ni miaka mingi nyuma imepita. Ile ngoma ilikuwa ni kama mwaka 2012 hivi, kitu kama hicho. D'banj alimuita Kanye West, na kipindi kile D'banj akasajiliwa kwenye Good Music label ya Kanye West. Wafanye kitu ambacho kama alichokifanya D'banj. Let me sell, unaandaa wimbo wako, tuseme kwamba unaandaa labda wimbo wa singeli, msanii wa Bongo Flava, and then kwenye video unamuita tu msanii yoyote ambaye unamuweza kutokea labda Marekani, ambao kule Marekani tunasema ndio dunia ya muziki ilipo. So unamuita msanii yoyote. Let me say, anaweza kumuita kimfano, ngoja nimuite hata Rick Ross, namweza, ama nimuite msanii gani, namweza, ama hata nimuite Kendrick Lamar, namweza, namuita, and then tu atokee tu kwenye video. Japokuwa sio kazi rahisi kwa msanii kama kutokea Marekani kutokea kwenye video yako, na especially kama ukiwa hauna mawasiliano naye mazuri. So nadhani wasanii wa Bongo Flava pia watu improve hapo kwa ajili ya kupush pia muziki wetu wa singeli pia uende. Japokuwa tunahitaji pia Bongo Flava iende mbali zaidi, lakini pia tunahitaji pia singeli iende mbali zaidi, kwa sababu ni mtindo wa kipekee kabisa ambapo duniani kote hakuna mtindo kama huu zaidi ya hapa Bongo, nazungumzia Tanzania. So wasanii watumie kitu kama hicho, kinaweza kasaidia kupush muziki wetu mbele, kwa sababu ndicho kitu ambacho kilisaidia pia wa Nigeria kupasua kwenye anga zima la kimataifa. Baada ya D'banj tu kumweka Kanye West kwenye video yake ile ya Oliver Twist, Tuliona hapa ndo soko la kimataifa kwa wasanii wa Kinigeria likafunguka, ndo mpaka time hapa takriban miaka 10 imepita mpaka time hapa sasa hivi wa Nigeria wamekuwa na mawasiliano mazuri na wamekuwa ni watu ambaye wanapenya zaidi kwenye masoko ya kimataifa kutokana tu na ile ambayo ilitokea miaka ya nyuma huko, nazungumzia D'banj pamoja na Kanye West kuwa kwa pamoja kwenye ile video. So hata pia wasanii wa Bongo Flava watumie hii kama trick fulani hivi bana. Mziki anafanya msanii mmoja singeli moja imenyoka kabisa kinanda, and then anamchukua msanii yoyote ule kutokea nje ya mipaka ya Afrika, ama tu kama tunataka kutambulisha Afrika mziki wetu, basi tunamchukua tu msanii yoyote ule kutokea labda Nigeria, kwa sababu hilo ndo taifa kubwa kabisa la kimuziki kwa sasa hivi hapa katika bara la Afrika. Unamchukua labda msanii kutokea Nigeria, labda kama mtu kama Davido unamchukua and then unamweka kwenye video, japokuwa sio kazi rahisi, labda unaweza kufanya naye ile ngoma, ama tu ukaambia bwana bro, mimi nataka tu nikuweke kwenye video yangu uonekane hata kwenye scene ya sekunde 30 tu, basi nakuwa limeisha hilo, mziki unaenda Nigeria, unaenda Afrika, na ndivyo ambavyo tutaanza kupiga hatua mdogo mdogo na kwenda mbali zaidi na kwenda ulimwenguni sasa huko. Itakuwa ni blessing pia. So shout out sana pia kwa Harmonize kwa kuweza kuendelea kuamini kwenye mziki wa Singeli na kuweza kutoa magoma ambayo pia yana basti, yanaimbika na vitu kama hivyo, sio? So endelea hapo hapo mzee wangu Konde. Na yeye mwenyewe pia hata kwenye Insta story yake alisema kwamba kuna magoma mengine yanakuja ya maajabu zaidi. Anasema yuko na wasanii wa kimataifa wawili, so sijui kutokea mataifa gani, tusubiri na kuona, au sio bana? So tukitoka hapo bwana, twende moja kwa moja kwenye anga zima la kimataifa, tukue ndege. Unajua bana, mafuta tushajaza, tuko vizuri. Nidondoke kwa wanangu. Moja kati ya washindani wakubwa zaidi hapa duniani kwa sasa hivi, unamzungumzia Drake pamoja na Kendrick Lamar. Ukiwataja hao wamba, hatari sana. So bana, Drake ametajwa kuwa ndio rapper anayeongoza kwa kusikilizwa zaidi kwa mwezi kupitia mtandao wa Spotify, au sio bana, kuliko rapper mwingine yoyote, akiwa na wasikilizaji wengi zaidi kuliko wasanii wenzake, au sio bana? So Drake amemzidi Kendrick Lamar, Eminem, Travis Scott na Kanye West, au sio bana? So Drake anaendelea kukimbiza zaidi kule kwenye mtandao wa Spotify, na kama tunavyoelewa kwa wenzetu bwana, duniani huko mitandao, mfano kama majukwaa mengine ya kimuziki, ukitoa jukwaa la YouTube, ukienda kama Spotify, Apple Music, Audiomack, Boomplay, huko ndipo ambapo wasanii wa kimataifa sana huo wanatamba sana, kutokana na hizo sehemu ndizo ambazo hata mashabiki zao wengi huwa wanasikilizia muziki huko kuliko hapa sisi kwetu hapa Bongo. Nakuta tu watu wanabase sana YouTube na vitu kama hivyo, lakini kwa kwetu, kwa wenzetu ndivyo ambavyo wanavyofanya. Na ukitembea hata namba ambazo wanazipiga kwenye hii mitandao ni nyingi zaidi kuliko hata wanazopiga kwenye YouTube. Sawa, tukitoka hapo bwana, twende moja kwa moja kwa mwanadada kutokea nchini Nigeria ambaye huyu ni Tems, na kama tunavyoelewa kwamba mwanamuziki Tems kutokea pale Nigeria usiku wa jana ameweka rekodi mpya duniani kwa kuwa msanii wa kwanza wa Kiafrika kutumbuiza kwenye kombe la dunia la vilabu, nazungumzia FIFA World Cup, na kuendelea kuionyesha dunia ukubwa wa kipaji chake. Tems alijiunga na wasanii kama vile Doja Cat kutoka Marekani na J Balvin kutoka Colombia kutumbuiza mbele ya mashabiki waliokuwa wanafuatilia burudani hiyo, na alitumbuiza kipindi cha mapumziko wa usio bana. So hilo ni tukio la kihistoria kwa mwanadada huyo Tems kutokea pale Nigeria, na uwanja ambao uliotumika kwa fainali ya kombe la dunia kwa upande wa vilabu ni pale nchini Marekani, nazungumzia uwanja wa MetLife, au sio? Na kama tunavyoelewa fainali hiyo iliisha kwa Chelsea kuibuka na goli 3-0 mbele ya Paris Saint-Germain. So mwanadada Tems ameendelea kubaluza kwelikweli katika anga zima la kimataifa kwa kuwa msanii wa kwanza kutokea katika bara la Afrika kuperform kwenye michuano hii mikubwa kabisa ya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu. So Balaa zito sana, anaendelea kupeperusha vyema kabisa bendera ya Nigeria, lakini pia bendera ya Afrika. As we know, wasanii kutokea Nigeria wamekuwa ni wasanii ambao wana bahati pia wana mafanikio pia kwenda kuperform kwenye shows mbalimbali za kimataifa kama vile Burna Boy. As we know, ni mmoja kati ya msanii ambaye ameappear kwenye majukwaa mengi sana ya kimataifa. Namzungumzia Davido pia, au sio, Ayra Starr na wasanii wengi na wengineo, Asake, wote hao wanaonesha ukubwa wao, kina Rema, au sio, kina Wizkid, ni wasanii wengi sana kutoka Nigeria ambao wanapewa attention kubwa sana katika anga zima la kimataifa. So big up sana kwao, lakini pia shout out nyingi sana kwa mwanadada Tems kwa kuandika historia mpya hiyo kwenye uwanja mzima wa kiburudani kutokea hapa katika bara zima la Afrika. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X. Tunapatikana at Cawabe Media. Ameletwa Abu Bakri mwana Juma, Juma Abu Bakri. Mpaka wakati mwingine, bye bye.